Bwana toka.
Sitoki.
Oya nyie majita. Mashela. Vipi?
Ni mbaya yenyewe.
Ni mbaya eh?
Ni ngori hiyo.
Ni ngori eh? Sasa nawauliza swali moja tu. Shelo mnaniachia hamniachii? Shelo mnaniachia hamniachii?
Tunakuachia mjomba.
Shadakta.
Sasa unalia nini mpenzi wangu? Eti baby, unalia nini? Kipi kikulizacho? Halafu sijui niseme ukilia mpenzi wangu sura yako inakuwa mbaya kishenzi. Nyamaza bwana, ni kitu gani kinakuliza eti kipenzi changu? Why are you crying?
Yaani leo nimeumia sana kwa kweli. Katika siku ambazo nilikuwa na hasira, ningekuwa na nguvu mimi yule mwanaume leo ningemuua, ningepiga niue. Haiwezekani, zile ni dharau. Eti limetoka wapi sijui na wivu wake, jila zikibao, sijui ni wivu, sijui ni nini kinamsumbua. Kaenda pale nje kapasua pasua vioo vya gari, kapasua vioo vya gari vyote.
Binti naye mbumbumbu kweli. Mi nikajua labda unalia umepata shida gani au umefiwa na nduguyo wa muhimu sana katika familia, kumbe unalia heti mtu kapasua kioo cha gari. Zile gari mimi sampuli ile nafugia kuku nyumbani. Magari ni mengi sana binti, wala isikuazishe. Ile ni takataka tu kwangu binti, acha kuwa na stresi. Nitakuletea gari 4 zaidi au 5 ukitaka, na zote ni gari za kifahari.
Baby, hata ikitokea umeninunulia gari lingine, sitokaa nimsamehe yule mwanaume. Sitamsamehe kamwe, lazima nimpoteze. Lazima nimpeleke jela kwa sababu haiwezekani. Yeye anapasua vitu tu, yani utadhani kwamba anajua kuvinunua. Kumbe hana kitu, kabwela wa mwisho kabisa, ushuzi kuchele. Halafu eti linapasua kabisa gari halina wasiwasi. Yani mimi yule nitamfunga. Nitamfunga kwa kweli.
Bwana, hebu tuliza jazba bwana, Msamehe, msamehe tu. Kwa sababu nishakwambia gari sampuli ile mimi nafugia kuku hapa nyumbani. Mwache kama inawezekana pia mhonge. Wewe si nimekuhonga mimi ile gari ya milioni 200, na wewe nenda kamhonge. Nitakuletea gari mpya ambazo ni za kifahari zaidi ya ile. Sawa mke wangu?
Sawa dadi.
Mimi ndo tajiri wa Katoro bwana. Huyo mnuka ushuzi wala sikuchanganya akili. Wewe uko na bilionea, maisha ni mazuri, kula bata binti, usiwe na stress. Halafu fanya hima sasa udai taraka yako, kwa sababu kama ameanza kupasua pasua magari hachelewi kukupasua na wewe.
Na ndo nishaanza hivyo. Nishaanza kudai talaka baba. Talaka yangu nishaanza kuidai, na ndo sababu ya yeye kupata hasira kiasi cha kwenda kupasua pasua ile gari. Lakini talaka yangu nakwambia baba nitaipata. Kama si kesho au kesho kutwa, nitahakikisha kaandika talaka na pale nyumbani kwake nitaondoka. Kwa sababu kwanza mimi sipapendi. Nyumba yenyewe mbaya, geto baya. Yani kwa sometime nakaa nafikiria, nikasema hivi ni nani alininasibu mimi nikaingia kwenye ile ndoa, nikaolewa na yule kijana yule mchafu kuoga.
Mabinti mnakurupukaga sana. Ila ndo hivyo sasa, wewe fanya hima, ng'atuka, uje ule raha huku. Yaani ukiachika tu na mimi nitakuwa huru kukuruhusu sasa kuja kuishi hapa nyumbani kwangu. Kwa sababu mimi sina mke kama unavyoniona, maisha ni mazuri. Jumba langu la kifahari, navaa madini shingoni kama unavyoona, dhahabu tupu. Mimi nina hela bwana, nina hela mimi mpaka nawashwa. Bikachala, yule mama nimempeleka hospitali pale, na mawazo yangu yote jana nilijua nilimpeleka akiwa maiti, nilitegemea kwamba watampeleka mochwari, lakini walimpeleka ICU na baadaye wakaniambia kwamba yule mama bado hajafa, ni mzima.
Lakini ingependeza kama angekufa moja kwa moja. Hivi haitatuletea shida hiyo kweli mkuu?
Hapana, hakutakuwa na usumbufu wowote Bikachala, wala usiwe na wasiwasi. Kwanza nishampa taarifa yule dokta kwamba huyu mtu amepata ajali, amegongwa na pikipiki, Alikuwa anavuka barabarani, bahati mbaya akagongwa, akaenda kubamiza kichwa kwenye msingi. Kwa hiyo taarifa ya kwanza iliyokuwepo pale ni ajali na si kingine. Na kingine, yule mama amezirai muda mrefu, na mtu anapopoteza fahamu muda mrefu akiamka anasahau kila kitu. Ni vigumu sana kukumbuka kilichotokea.
Tuombe sasa tukazie maombi hapo hapo kwenye kusahau kabisa kilichotokea, asikumbuke. Maana akikumbuka lazima atawaambia watu kwamba jamani, aliyenitwanga hivi Bikachala, na ile ngumi niliyopiga sijui ngumi gani, mtu hadi kazilai moja kwa moja kapoteza fahamu jamani. Na mimi nina nguvu za mikono. Akiamka yule atawaambia watu kila kitu. Nani mimi naomba sasa asahau kabisa, yani asiwe na kumbukumbu hata kidogo, maana atanipoteza mimi.
No, huwezi kupata matatizo yoyote Bikachala, niamini mimi. Nitakuprotect until the end. Usiwe na wasiwasi. Lakini sasa huyu dogo huyu Shemtoi, huyu dogo ndo anatakiwa asijue chochote, maana akijua tu basi tumekwisha. Tumeisha hapa gerezani nakwambia. Dogo anatakiwa asijue chochote kilichotokea, wala asijue kama mama yake alikuja hapa. Yaani hilo ndo takiwa tulifiche zaidi. Na kingine tuachane na hayo mambo. Sasa hivi nataka niende nikazungumze na bilionea mmoja anaitwa Mjomba Nchumali, yuko mjini pale. Yule anayemiliki gorofa refu pale mjini kuliko watu wote. Yule bwana nitaongea naye awe ndo mdau wetu wa kwanza kwenye zile ornament ambazo nilikwambia.
Na yule ana hela kweli, si mtu wa katoro yule.
Ndio, mtu wa katoro yule. Yule bwana ni bilionea, ana hela chafu. Yaani ana hela chafu kabisa. Sasa namtaka yule, halafu kuna jamaa mmoja wa Kenya anaitwa Kasongo. Naye ana hela chafu yule bwana. Halafu kuna jamaa mmoja lipo Kongo, linatokea Kongo, linaitwa Papa Musumba. Nalitaka lile. Yaani nikiwapata hao matajiri watatu nakwambia ornament itakuwa ni ornament ya hela.
Basi sasa ungewa organize mapema haraka haraka jamani, maana mimi mwenzenu I can't wait.
Usijali Bikachala, nitaanza kuzungumza na Mjomba Nchumali, atafuata Kasongo, halafu nitamalizia na Papa Musumba. Asiyesikia la mkuu siku zote huvunjika guu. Hili habwa hili, hili habwa hili, ungelituliza kidogo tu, japo ile chembe ya hardal mke wangu. Sidhani kama haya yote yangetokea. Sasa si walitaka wakuue mke wangu. Nimeona kichwa kimebondeka kabisa. Yaani kama umepigwa ngumi, maana kuna vidole vimejichora kabisa. Sijui yule bwana ulivodondoka akakupiga na ngumi, hata sielewi. Mke wangu, ungebaki tu nyumbani. Yule mtoto, mbona pale gerezani sio yeye peke yake, kuna vijana wengi sana pale wanafunzwa. Pale ni sehemu ya funzo, kumnyoosha kijana akae sawa.
Bwana kaa mjomba, sawa? Kala, usiogope chochote kile. Kala hili bwalo lako na hakuna mtu yeyote wa kukuzuia kukaa humu. Lakini usiwaambie watu kwamba umenipiga, sawa eh?
Alo, mbona mmebeba chakula changu vipi? Buda, ndiyo chakula yako tumechukua na tumeidinya na hakuna kitu kile unaweza kufanya.
Alafu mjomba, ukiambiwa gereza la Wanyang'indo maana yake ni gereza la makatili. Humu ni ukatili tupu. Sawa mjomba? Wewe ukiwa mnyonge mnyonge humu kila siku utakopwa. Sawa? Utakopwa sana mjomba, kwa sababu unalegeza domo sana. Chakula chako tumechukua, tunakula na huna kitu unaweza kutufanya.
Bwa bwa bwa, alo, mie sitaki uchokozi. Rejesheni chakula changu, mie njaa ya uma. Alo, Buda, chakula chako itadinywa sana. Utaliwanga chakula sana Buda. Si kwa kulegeza domo huko.
Alo.
Buda kaza Buda. Hili gereza la Wanyang'indo Buda. Narudia tena kwa mara ya mwisho. Rejesheni chakula changu, mie njaa ya ntofyola.
Huyu mwehu kweli huyu. Yaani kwa sauti hiyo urojo.
Unatuambia sisi kwa mara ya mwisho. Yaani kwa mfano sasa tukaamua wewe chakula chako haturudishi, na haturudishi kweli, wewe utatufanya nini wewe?
Alo.
Chakula haturudishi, wewe utafanya nini?
Nataka chakula changu.
Aise, Obure.
Mbaya Nataka chakula changu.
Obure. Hebu Buda mnyamazishe huyo.
Ni ngori.
Mkalishe kimya.
Wacha nimfute.
Ya mfute chapchapu, muweke saba upesi upesi, akae kimya. Atatuzoea huyo.
Ngunga, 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 ngunga. Ngunga, ngunga, ngunga. Ngunga. Ngunga, ngunga.